Naitwa Augustine Massawe, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto wachanga hapo hospitali ya Muhimbili. Okay, mwezi wa Novemba una dunia nzima imewekwa maalum kwa kueleza maana ya watoto kuzaliwa njiti na jamii ielewe yani ule uelewa wa watoto kuzaliwa njiti ni kitu gani. Na dunia nzima ina celebrate tarehe 17 Novemba, lakini mwezi huu umetengwa, hata WHO imetenga ili jamii na hospitali siweze kuheshimu mwezi huu. Ni mwezi wa kupashana habari. Na watoto wa njiti ni wale ambao wanazaliwa kabla hajatimiza wiki 37 tumboni kwa mama yao. Yaani hajatimiza zile siku 259 tumboni kwa mama yake. Hawa watoto wana tabia kuwa na matatizo mengi. Na mtoto anazaliwa chini ya wiki 37 inategemea ametangulia kiasi gani. Kuna wale wanazaliwa karibu karibu na wiki 37, wengine chini ya 34, wengine 32, wengine 28. Kwa hiyo jinsi mtoto anavyokuwa mchanga matatizo yake yanakuwa tofauti. Na jinsi unavyokuwa umezaliwa tu mapema zaidi, matatizo ya mtoto huyu yanakuwa mengi zaidi kuliko yule ambaye amezaliwa amekaribia karibia ile wiki 37. Sasa kuhusu hawa watoto kwa nini wanazaliwa na kabla, sababu nyingi hazijulikani, lakini sababu zingine ambazo zinajulikana, namba moja ambayo hasa kwa nchi zinazoendelea kama Tanzania, mama kujifungua na umri mdogo, yani mama bado hajafika miaka 18, inakuwa ni riski ya kwanza ya mtoto kupata nini? Kuzaliwa njiti. Pia mama ambaye afya yake ni duni, yani hali vizuri na anaingia kwenye ujauzito na afya ambayo sio nzuri, anakuwa hatari ya kuzaa mtoto ambaye ni njiti. Pia vitu kama malaria, maambukizo ya aina yote kwa mama akiwa mjamzito, kwa mfano mambo ya maambukizo ya mikojo kama UTI, matatizo kama kifua kikuu, na ugonjwa wote ambao una asili ya bakteria au virus, mama akiupata akiwa mjamzito ana hatari ya kupata nini? Mtoto ambaye ni njiti. Pia wakati wa ujauzito mama anaweza kupata tatizo kwa mfano la pressure kupanda, yani anakuwa na shinikizo la damu. Kwa hiyo hii inaweza kuchangia mtoto akatoka mapema. Au mama anaugua ugonjwa wa kutoka damu bado akiwa na mimba, mtoto anaweza kutoka mapema zaidi. Kuna vitu vingine vinachangia pia. Mama ambaye anabeba watoto zaidi ya mmoja, yani mapacha, mara nyingi wanajifungua kabla zile siku zake za kujifungua mtoto ametimia wiki 37. Kwa hiyo hawa mapacha nao wana hatari ya kuzaliwa bado hawajatimiza wiki 37, na kwa hiyo wanazaliwa njiti. Pia kuna magonjwa mengine mama anaweza kuwa nayo ambayo inahusu sasa ugonjwa kwenye placenta, yani ile kondo la nyuma au ile nyumba ya kubeba yule mtoto. Pia mtoto mwenyewe anaweza kuwa na tatizo akiwa tumboni kwa mamake akatoka mapema. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinachangia. Pia ukiunganisha na mambo ya lishe duni katika jamii, nakuta mama mjamzito kwanza apangili lini atatunga mimba, anasikia tu ghafla na mimba. Kwa hiyo anapata matatizo ya nini? Ya kudumia mtoto mapema. Kwa hiyo akipata matatizo anaanza kutoka mapema. Na kwa mfano ugonjwa wa upungufu wa damu, yani anemia, mama akiwa nayo hii inachangia sana watoto kuzaliwa njiti. Kwa hiyo hii vitu vya namna hii inatakiwa mama kwanza apangilie wakati wa kutunga mimba, na pia atamtunzaje mtoto akiwa nyumbani kwake. Pia katika jamii hasa ya Afrika, wamama wengi wakishatunga mimba hawajijali kama kweli ana mimba, anakuwa anafanya kazi kama utafikiri hana mimba. Anafanya kazi tangu asubuhi mpaka saa 4 usiku hajapumzika. Na hii sio nzuri kwa mama ambaye ni mjamzito. Kwa hiyo inasababisha mtoto pia kutoka mapema. Kwa hiyo hii sababu za kutoka mapema ziko nyingi, na pia maambukizo kama ya nani ya magonjwa ya zinaa yanachangia pia mtoto kutoka mapema. Mtoto kama mama akishajifungua, anatarajia kujifungua njiti, kwanza bahati nzuri kama akiwa hospitali, wamama wengi siku hizi Wanapewa dawa ambayo inasaidia yale mapafu ya mtoto akizaliwa anaweza kupumua vizuri. Hiyo dawa inapatikana hospitali na hii inasaidia tu wamama ambao wanakwenda kliniki mapema. Na hii dawa ikitolewa mapema, mtoto akizaliwa inachangia mtoto kuweza kupumua vizuri anapozaliwa. Pili, mama akienda kliniki mapema inasaidia pia mtoto kuhudumiwa mapema kama ana tatizo. Kwa mfano kama labda anahitaji mtoto anataka kutoka, anaweza kumweka hospitali akawa anamchunguza vizuri ili angalau waendelee kumsubiri yule mtoto akae angalau wiki 2 au 3 zaidi. Kwa hiyo hii inasaidia sana kurahisisha watoto waendelee kukaa vizuri tumboni kwa mama mpaka wakati wa kujifungua. Mtoto akishazaliwa sasa lazima azaliwe hospitali, kwa sababu mtoto mchanga ambaye ni njiti ana hatari ya kupata matatizo ya uambukizo yani ile sehemu ambayo ni chafu. Ya mtoto akipata uchafu anaweza kuugua haraka alafu akafariki. Kwa hiyo lazima ajifungulie hospitali, na kule hospitali anapojifungua, hatua changa anapozaliwa hawa wana shida ya kupata nini? Upungufu wa joto, yani inaitwa hypothermia lugha ya kigeni. Upungufu wa joto ukipungua, ile na hatari mtoto kufa hata akiwa kule kule labor ward. Kwa hiyo inatakiwa akishajifungua uwe na mtaalamu wa kuweza kwanza kumkausha huyu mtoto na kuhakikisha kwamba anamweka kwenye kifua cha mama, na pia ili apate joto la mama. Au kama mama labda anaumwa sana, anamweka kwenye kifaa maalum au kitanda maalum ambacho kina joto ili mtoto nini asipate joto, asipate baridi. Na pia kuhakikisha kwamba mtoto huyu amefunikwa. Pili, hawa watoto kwa sababu ya kuzaliwa njiti wana shida ya kupumua. Kwa lazima anapozaliwa tu aweze kusaidiwa aweze kupumua vizuri. Na kwenye hospitali ndio wanaweza kumpa hii kitu cha kuweza kupumua kwa kumpa hewa kupitia oxygen kutoka kwenye pua yake. Na sio hivyo tu, wale ambao labda wanapumua kwa shida zaidi, pale pale anapozaliwa anapewa dawa fulani inaitwa surfactant ya kumsaidia kupumua, kupanua mapafu yake ili aweze kupumua vizuri. Na hapo pia ni vizuri uwe na mhudumu ambaye anajua na kumhudumia mtoto kikamilifu, yani kuhakikisha joto lake linakuwa sawa sawa, anapumua vizuri, moyo wake unagonga vizuri na vio na joto lake liko sawa sawa. Na sio hivyo tu, immediately baada ya kujifungua ni lazima huyu mtoto alishwe maziwa mama. Na pamoja na kwamba anazaliwa njiti, ana shida ya kunyonya ziwa la mama, manake ana ule uwezo wa kunyonya ziwa la mama kwa sababu alizaliwa tu njiti kabla ya kuzaliwa. Kwa hiyo anapashwa kusaidiwa kumlisha kwa mpira kupitia puani au mdomoni ili aweze nini, mama yake anamkamua maziwa ya kumtosha mtoto. Bahati nzuri, mama ambaye anajifungua njiti, maziwa yake yanatoka mapema sana kuliko ile mama ambaye amejifungua mtoto ameshatimiza umri wa kuzaliwa. Kwa hiyo ndio baraka kubwa anapata watoto wachanga ambao wanazaliwa njiti. Kwa hiyo maziwa mama ni kitu muhimu sana kwa mtoto, manake haya yanamsaidia mtoto asipate ugonjwa wa kupungukiwa na sukari mwilini, yani lugha ya kigeni tunaita hypoglycemia. Na hii bahati mbaya akipata ni hatari sana kwa mtoto. Kwa hiyo akishazaliwa sasa anakaa na mama yake. Kama yake ni mgonjwa sana, anaweza kutafuta mama mbadala ambaye kama ni labda ni bibi au mama mdogo, akakaa na mtoto ngozi kwa ngozi. Ili inasaidia sana hasa kijijini au hospitali ambazo sio za rufaa, mtoto kuweza kupata joto la uhakika kutoka kwa mama yake. Pia kama ndani ya hospitali kama Muhimbili kuna wodi maalum ambayo watoto wanalazwa hapa, wanahudumiwa vizuri, wanakaa kwa sababu wako wengi. Mama anakuja kila baada ya masaa 3 au masaa 2 kuja kukamua maziwa na kumlisha mtoto wake. Sasa hii ni changamoto kwa hospitali kubwa kama Muhimbili kwamba hawa watoto kwa sababu ni njiti na ni wengi. Kwa hiyo hawa kama mtoto ananyonya vizuri, anaanza kunyonya vizuri, ana shida ya joto, yani temperature yake iko sawa sawa na hapati maambukizi. Huyu mtoto sasa anaanza kukaa kwenye uangalizi unaitwa kangaroo mother care, yani mtoto anakaa ngozi kwa ngozi kwa mama yake, na hiyo inamsaidia sana kwanza mama kukuwa na uhakika, anaanza kumonitor ile mapigo ya moyo, jinsi anavyopumua, na pia anaanza kumlisha kila wakati ambapo mtoto amepangiwa wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo mtoto akishazoea kunywa maziwa yake kwa kunyonyesha kwa kutumia aidha mpira au kikombe, then tukishajua mtoto huyu anaanza kukaa nyumbani, Anaweza kupata ruhusa, lakini akiwa kule wodini huyu mtoto bahati mbaya ana riski ya kupata nini? Maambukizi. Na hii maambukizi ndio inaua sasa hasa watoto wengi wanaozaliwa njiti. Na maambukizi tunaweza kuyapunguza kwa kuhakikisha unanawa mikono kabla hujamshika mtoto, unakuwa na badilisha nguo zake kila wakati. Mtoto mmoja analala kitanda kimoja peke yake, sio unachanganya watoto wawili. Changanya watoto wawili, chance ya kuambukiza inaongezeka. Kwa hiyo ni vizuri hao watoto namna hii, kama kweli ni mgonjwa hospitali, ana kitanda chake peke yake na anahudumia na nesi ambaye kila wakati yuko pale. Hapa Muhimbili bahati nzuri tuna kitengo cha nani cha Kangaroo Mother Care, ambao watoto hawa wanaweza kukaa na mama zao hata kwa mwezi mmoja hata miwili, mpaka hali yake ikiwa nzuri, basi tunawapa ruhusa, wanaenda nyumbani, alafu wanafuatilia kwa kuja mara kwa mara kuangalia afya ya mtoto inaendeleaje. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri ya kuweza kufanya watoto waweze kuishi bila kufariki. Kwa hiyo kusipokuwa na mtiririko kama huu, watoto wengi ambao wanazaliwa njiti wana hatari ya kufa mapema, na kama jamii inavyoelewa, watoto wanakufa wengi sana Tanzania ni wale ambao wamezaliwa njiti, ndio wanachangia sehemu kubwa sana ya watoto wanafariki. Na hii inaweza kupunguzwa tu kama jamii ingekuwa na uelewa kwamba kuzaliwa njiti ni tatizo kubwa. Kati ya watoto 10 wanazaliwa dunia nzima, mmoja anakuwa njiti, penda usipende. Kwa hiyo jamii je itajitayarisha. Kwa mfano hapa Tanzania kama tuna estimate wanazaliwa watoto zaidi ya milioni 2.5, moja ya 10 itakuwa karibu 500,000, 450,000, 250,000. Kwa hiyo imagine watoto wengi sana hawa, na imagine wote wangekufa, ingekuwa ni hatari kweli. Kwa hiyo ni vizuri jamii pia ielewe kwamba watoto wapo, na hospitali peke yake hawezi kuhudumia watoto. Natakiwa hata jamii ichangie kwa kufanya vitu kama foundation, kuweza kufanya nini? Kuweza kutoa huduma kwa watoto, not only wakiwa hospitali, hata wakiwa nyumbani na mama yake. Hawa watoto bahati mbaya, baada ya kupata ruhusa hospitali, kwa sababu wamezaliwa njiti, wana tatizo moja kubwa. Tatizo kubwa ni kwamba kwanza ni wadogo sana. Pili ni ile riski ya kupata nani? Hatari ya kupata upungufu wa damu. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi wanawekewa damu mara kwa mara kwa sababu hiyo. Na ndio maana ukiona mara nyingi watu wanazaliwa njiti, baada ya wiki ya 4 au ya 6 hivi wanaanza kupewa dawa za kuongeza damu ili nini? Wasipate kuwekewa damu baadaye. Kwa hiyo hizi dawa hizi zipo na zinatakiwa kila wakati hawa watoto wapewe. Na mama pia ni muhimu ale vizuri, maziwa yake yatoke mengi ya kutosha, na mamake pia afundishwe namna ya kumtunza mtoto na kuangalia zile dalili mbaya ambazo zinazotokea nyumbani, aende upesi hospitali. Kwa sababu hata baada ya kutoka hospitali huyu mama yuko lazima ajue zile dalili mbaya ambazo zinaweza kufanya mtoto akafia nyumbani au akazidiwa. Kwa hiyo kila mama anapotoka hospitali anaelezwa zile dalili ambazo ni hatari kwa mtoto wake. Na jamii ikielewa pia hivyo, ni vizuri wanaweza kuchangia namna ya kumtunza mtoto aweze kuishi vizuri kama watoto wengine.